Ahlan wa sahlan na marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, ni kumshukuru Allah tena kwa siku nyingine ambayo tuko nao na tunaye shekh wetu, si mwingine ni Sheikh Hamisi ambaye anatupelekea zaidi na kutuelezea zaidi ama kuelezea wewe mpenzi mtazamaji masuala kuhusiana na ibada ama masuala kuhusiana na swala. Wewe mwenyewe ni kitu ambacho unafanya kila siku, lakini kuna vitu ambavyo labda huenda hauvifahamu. Kupitia yeye tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Asante, shukran.
Naam, ni furaha tena kukuona umekaribia na kutupa elimu kadhaa, at least na sisi wengine tupate faida.
Inshallah.
Naam, karibu sana. Na tukielekea katika mada yetu ya leo inshallah, Sheikh, tulikuwa tunataka kuzungumzia kuhusiana na kuchanganya kwa swala. Maana ukiangalia sehemu zingine watasema kuchanganya swala ni safari peke yake, wakati wa safari peke yake. Sasa ili huwa linaenda vipi?
Naam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil faraj. Watazamaji wapendwa na dada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki nyingine na nafasi nyingine kuweza kukutana hapa ili kuelimishana mambo mawili kuhusiana na dini yetu tukufu.
Naam.
Msururu wa mada zetu ambazo tunazoendelea nazo ni kuhusiana na ibada ya swala. Nafikiri katika kipindi chetu cha mwisho tulizungumzia kuhusiana na nyakati za swala.
Ndiyo.
Tukazungumza ya kwamba kuna nyakati tatu muhimu ambazo tunatakikana tuzifahamu. Kuna wakati ambao tunaita ni wakati hasa, tukasema wakati huu huwa ni wa ile swala mahsus na haturuhusiwi kuswali swala nyingine katika wakati huu, na mara nyingi unakuwa ni mwanzo wa wakati kwa kadri ile ya kuweza kuiswali ile swala, kama ni ya dhuhuri kwa mfano au ni magharibi.
Naam.
Alafu na wakati wa mwisho kabisa kabla ya kuingia wakati wa swala nyingine, kama vile alasiri kwa mfano, raka nne kabla ya kuingia magharibi, unakuwa huo ni wakati hasa wa ile swala. Vile vile tukazungumzia kwamba kuna wakati unaitwa wakati mushtarak, ambao ni wakati ambao unashirikiana baina ya swala mbili, hasa hasa swala ya dhuhuri na alasiri na swala ya magharibi na ishai.
Naam. Ndiyo. Na maghrib na isha. Isha. Naam.
Vile vile tukazungumzia wakati unaitwa wakati alfadhila, ambao kulingana na sheria ni kwamba tumehimizwa sana kuziswali swala zetu ndani ya huu wakati, kwa sababu tunapoziswali ndani ya huu wakati pia malipo yake yanakuwa ni zaidi zaidi.
Fadhila. Naam. Zaidi.
Naomba leo nizungumzie swala ambalo linaambatana na nyakati za swala, nao ni swala la kuchanganya baina ya swala mbili.
Ndiyo.
Hili nitajaribu kulijadili kama vile swali au kama tuhuma ambayo inaelekezewa mashia mara nyingi kwamba mashia hawaswali swala kwa wakati wake, kwa sababu mashia ilivyokuwa mashuhuri ni kwamba wao wanachanganya baina ya swala ya adhuhuri na alasiri, vile vile magharibi na isha.
Ndiyo. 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 Na asri. Ndiyo. Na isha.
Yani kwamba akimaliza kuswali ya adhuhuri anainuka anaswali alasiri, na akimaliza kuswali magharibi anainuka anafanya nini?
Anaswali isha.
Anaswali isha. Hili liko vipi?
Ndiyo.
Je, ni kweli mashia hawaswali ndani ya wakati? Na
Maana wao walichoweka katika nadharia nadhani ni kwamba wanakwambia ile kama kuna saa 7 ikifika ni swala yake, saa 10 ikifika swala yake, magharib na isha pia hivyo hivyo.
naam, naam, naam.
Naam.
Kwa sababu katika madhehebu nyingine sio kwamba hawajuzishi kuchanganya swala, la hasha, lakini wao wameweka sababu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa mfano kwamba unaruhusiwa kuchanganya swala unapokuwa safarini.
Ndiyo.
Kuna kitu wanachokifanya wao kinaitwa jamu takdim na jamu taakhir. Jamu takdim yani ni kuchanganya kwa swala ambao kunaletwa mbele. Kunaletwa mbele vipi? Yani swala ya alasiri Unaiswali katika wakati wa dhuhuri, yani ukimaliza dhuhuri ukiswali alasiri, hiyo inaitwa jamu taqdim kwao. Jamu taakhir ni kuichelewesha sasa adhuhuri mpaka wakati wa swala ya nini, ya alasiri. Yani usiswali mwanzo wa wakati wake, uicheleweshe mpaka wakati wa alasiri. Hiyo inaitwa jamu taksiri. Kwa hivyo wao wamejihusisha hili mashhur, wamejihusisha hili kwamba kukiwa na sababu kama vile safari kwa mfano, au maradhi, kama mtu ni mgonjwa hawezi kuenda msikitini, baadaye arudi tena, kwa mfano aende msikitini aswali swala ya dhuhuri, alafu arudi nyumbani tena baadaye aende msikitini tena swali swala ya alasiri, kwake kidogo kuna mashaka yani.
Ndiyo.
Vile vile mvua, kiwa kuna mvua, wameweka sababu kama hizo.
Ndiyo. Ndiyo.
Tukirudi sasa, je, mashia huku kuchanganya kwenu swala bila hizi sababu zote, mnachanganya swala mkiwa mko nyumbani, hamko safarini, mnachanganya swala ikiwa hakuna mvua, mnachanganya swala mkiwa ni wazima sio wagonjwa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Je, na hii ni sheria tunayoizungumza. Je, dalili yenu ni ipi?
Ndiyo.
Ni kitu gani ambacho mnakitegemea kuweza kujustify kitu mnachokifanya? Nitajibu kwa nukta mbili. Kwanza kabisa nataka tuirudie Qur'ani tukufu kwa zile aya mbili tulizosoma ambazo ndizo zinaelezea kuhusiana na nyakati za swala, kwamba aya ya kwanza ambayo inapatikana katika Suratul Isra aya ya 78 inasema bismillahir rahmanir rahim, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'ana alfajri inna qur'ana alfajri kana mashhudan.
Ndiyo.
Kwamba hii swala inasema kwamba simamisha swala pindi jua lipindukapo mpaka usiku na Qur'ani ya alfajiri, yani na alfajiri.
Ndiyo.
Kwamba tunapata kwamba hapa ni nyakati tatu peke yake katika Qur'an ndo zimetajwa.
Ndiyo.
Ni kweli sala ni tano, lakini ni nyakati tatu peke yake ndo zimetajwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Linapopinduka jua, unapoingia usiku na asubuhi.
Ndiyo.
Ijapokuwa hii iko kwa ujumla sana, hakuna details yani.
Ndiyo.
Aya ya pili ambayo inasema iko katika Suratul Hud aya ya 114 ambayo inasema aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan minal layli innal hasanati yudhhibna alsayiat, kwamba simamisha swala katika ncha mbili za mchana na baadhi ya masaa ndani ya usiku. Katika wafasiri hapa wamekuja kufasiri kwamba tarafain nahari, ncha mbili za mchana, kwamba ncha moja ni asubuhi na ncha nyingine ni adhuhuri.
Naam.
Halafu na baadhi ya masaa ndani ya usiku, hii imefasiriwa kama ni wakati wa swala ya nini? Swala ya magharibi na isha.
Maghrib na Isha.
Kwa hivyo tunapata pia hapa ni nyakati zilizotajwa ni ngapi?
Tatu.
Ni tatu. Lakini Quran mara nyingi huwa inazungumzia vitu in general, haitoi details. Kwa hivyo ili kupata details sasa tutahamia kwenye sunna, kwenye hadithi.
Naam. Hadithi.
Hadithi zinaifasiri vipi?
Naam.
Hadithi zinasemaje katika swala zima la kuchanganya swala? Hapa nakusudia kuchanganya swala bila ya sababu, bila udhuru wowote, bila ya sababu.
Ndiyo, bila udhuru wowote. Ndiyo.
Je, kuna hadithi ambazo zinatoa ishara hii? Na bila shaka hadithi huwa zina reflect au zinaakisi maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndiyo. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na yeye mwenyewe katika hadithi anasema sallu kama raaitumuni usalli, kwamba swalini kama vile ambavyo mliniona mimi, kama vile ambavyo mnaniona mimi nikiswali, kwa sababu yeye ndiye mwalimu wa hizi ibada, yeye ndiye mwalimu, sababu ndiye amekuja na hii sheria.
Ndiyo. Kweli.
Nitaanza na hadithi kutoka katika vitabu vya hadithi vya Ahlus-Sunna wal Jamaa, na nitaangalia kitabu hapa ambacho ni kitabu ambacho kinazingatiwa sana katika hadithi kinachoitwa Sahihi Muslim.
Maarufu. Ndiyo. Ndiyo.
Katika mlango wa jamu baina salatain fil hadhir au fil hadhir, katika kuchanganya baina ya swala mbili ukiwa wewe sio msafiri. Kuna hadith maarufu ambayo inatopokewa kutoka kwa Ibn Abbas ambayo inasema kwamba salla Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam adh-dhuhra wal asra jami'an wal maghriba wal ishaa jami'an fi ghairi khawfin wala safar, kwamba Ibn Abbas anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hii ni katika Sahihi Muslim ambayo ni kitabu sahihi, hadithi zinazopatikana hapa ndani zote ni sahihi kwa imani ya Ahlus Sunna wal Jamaa.
Ndiyo. Wal jamaa.
Kwa hivyo Ibn Abbas anasema kwamba Bwana Mtume aliswali adhuhuri na alasiri pamoja, magharibi na ishai pamoja, bila ya kuwa na hofu wala kuwa safarini.
Naam. Dalili imeonyesha kabisa.
Hii ni hadithi ya kwanza. Hii ni hadithi ambayo ipo kwa mtazamaji anaweza kurudia kitabu Sahihi Muslim katika mlango ambao unaitwa mlango jamu baina salataini fil hadhr, yani ukiwa hauko safarini.
Naam. Naam.
Hadithi ya pili ambayo vile vile inapokewa na Ibn Abbas inasema ya kwamba salla Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam adh-dhuhra wal asra bil madina fi ghairi khawfin wala safarin, kwamba Ibn Abbas anasimulia ya kwamba Bwana Mtume aliswali adhuhuri na alasiri pamoja ndani ya Madina.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hii inamaanisha nini ndani ya Madina? Yani hakuwa yuko safarini Mtume, alikuwa yuko nyumbani na akachanganya swala, akaiswali adhuhuri na alasiri bila ya kuwa na hofu yoyote wala kuwa safarini.
Swala. Siri.
Kala Abu Zubair, Abu Zubair akasema kwamba saaltu Saidan, nilimuuliza Said, lima faala dhalika, kwa nini Mtume alifanya hivyo? Kwa nini hakuswali swala hizi kila mmoja mmoja?
Moja moja. Naam.
Kwa nini hakuswali swala hizo? Lima faala dhalika, kwa nini alifanya hivyo? Faqal saaltu Ibn Abbas, Said akamwambia kwamba mimi pia nilimuuliza Ibn Abbas kama saaltani, kama vile ambavyo wewe umeniuliza. Faqal, Ibn Abbas akasema arada alla yahruja ahadan min ummatihi. Kwa nini Mtume alifanya hivyo? Alitaka kutopatisha tabu umma wake, ufanyie wepesi umma wake.
Usiwe na uzito.
Ndio maana akafanya nini? Akachanganya hizi swala.
Naam.
Yani kule ni kutoa ruhusa, ni kutoa nini? Ruhusa.
Ruhusa.
Na ifahamike kwamba sisi Mashia hatusemi kwamba ni wajibu kuchanganya swala, tunasema kwamba ni ruhusa.
Ndiyo. Sahihi.
Yani unaweza ukafanya hivyo, unaweza ukaswali swala moja moja au ukazichanganya.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na ndiyo maana na hii haimaanishi kwamba unapokuwa umeswali umezichanganya umeswali swala nje ya wakati wake, la hasha.
Kweli. Umeswali ndani ya wakati wake.
Kwa sababu gani?
Qur'an pia imetaja.
Duluku shams, linapopinduka jua ni wakati wa nini?
Ndiyo. Ndiyo.
Ni wakati wa swala.
Naam.
Vile vile kuna riwaya kutoka kwa Ahlulbeit alayhimussalam katika upande Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kabla sijasoma riwaya za kutoka upande wa Ahlulbeit alayhimussalam, ningependa nimalizie na hadithi ifuatayo kutoka kwa Ibn Abbas hivyo hivyo kwamba anasema kwamba jamaa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam baina adh-dhuhri wal asri wal maghribi wal ishai bil madina fi ghairi khawfin wala matar, kwamba Bwana Mtume alichanganya baina ya adhuhuri na alasiri, magharibi na ishai ndani ya mji mtukufu wa Madina bila nini?
Naam. Naam. Naam.
Bila hofu wala mvua.
Kulikuwa hakuna hofu wala hakuna mvua. Kwa hivyo hizi ni miongoni mwa hadithi ambazo zinapatikana katika upande wa Ahlus Sunna ambazo zinajuzisha, zinatoa ruhusa kwamba hakuna tatizo kuchanganya swala, kuchanganya baina ya dhuhuri na alasiri na magharibi na ishai.
Wala
Lengo kubwa zaidi Bwana Mtume alikuwa anataka kuufanyia wepesi umma wake.
Shukran sana Sheikh, shukran sana. Naona ni mada nzuri ambayo pia ina mshiko wake. Acha chukua mapumziko, tukirudi tutaendelea zaidi.
Asante.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na Sheikh Hamis, nadhani utakuwa umeweza kufahamu, na pia lengo zuri ni kwamba ameweza pia kukupa wewe hadithi uweze kufahamu, usije ukaona labda hawa mashia ama wafuasi wa Ahlul Bait wanafanya hivi ukasema wanafanya makosa, bali katika vitabu tujitahidi sana kusoma, utaweza kupata. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukua mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, ni furaha yangu kuwa naye Sheikh Hamis katika studio zetu za Mahditv kwa sababu lengo moja ni kwamba anaweza kufaidisha wewe mpenzi mtazamaji na kufahamu zaidi dini yako na kufahamu ya kwamba ndiyo dini ilipoletwa, bali kuna kwingine haukupewa na uzito, ilipewa upate wepesi. Na ndio maana Sheikh ametupa pia aya za Qur'an na kutuelezea jinsi ama kwa nini washia wanachanganya swala na kwa nini pia akatupa pia hadithi za Ahlul Sunna, pia inaruhusika wewe kuchanganya swala, usione labda inakuwa ni kitu ambacho ni tofauti. Na tukirudi kwake tutafahamu mengi na mengi zaidi. Naam, tukirudi kwako Sheikh.
Naam.
Naam.
Tukianzia pale ambapo tumeishia kwamba tulikuwa tunajaribu kuthibitisha kwamba wanachofanya mashia si uzushi wala sio bidaa. Ni vitu ambavyo viko katika vitabu vya Waislamu na katika sheria ya Kiislamu, kwamba kuchanganya baina ya swala mbili, swala ya dhuhuri na alasiri, magharibi na ishai, sio uzushi, bali ni vitu ambavyo vimezungumziwa katika sheria, na tumeona kwamba lengo kubwa la Mtume kufanya hivi ni kwamba ni kuufanyia wepesi umma wake. Nikiendelea kusoma baadhi ya hadithi au riwayat ambazo zinaonyesha kwamba kuna ruhusa, kwa sababu ikiwa Bwana Mtume alifanya, yeye alifanya yeye mwenyewe, sisi ni akina nani?
Ndiyo. Ndiyo.
Na yeye ndio kielelezo chetu, yeye ndiye mwalimu wetu.
Ndiyo. Kweli.
Sisi ni nani? Kwa hivyo hatujakhalifu sheria yoyote, bali tuko katika Njia sahihi.
Njia sahihi. Naam.
Inaripotiwa hadithi ya kutoka kwa Ibn Abbas tena, alihutubia mpaka usiku ukawa umeanza kuingia, nyota zikawa zinaanza kuonekana.
Naam.
Akaja, kuna mtu mmoja akaja akamwambia as-sala, yani anamkumbusha Ibn Abbas kwamba ni muda wa swala sasa. Ibn Abbas umefika.
Umefika. Naam.
Ibn Abbas akanyamaza, fasakata. Thumma qal as-sala, tena yule bwana akarudia tena kumkumbusha Ibn Abbas kwamba swala bwana. Fasakat. Thumma qala as-sala, akarudia kumkumbusha tena akamwambia sala. Ibn Abbas akanyamaza, alafu akasema thumma qal la umma lak. Ni neno kidogo zito, ni kama mtu anamwambia, unamfukia mtu kwamba hebu nyamaza, la umma lak. Atuallimna bis-sala, je, unanifunza swala mimi? Na Ibn Abbas anajulikana ni sahaba maarufu sana.
Ndiyo.
Atuallimna bis-sala, unatufundisha swala sisi? Wa kunna najma'u baina salataini ala ahdi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba unatufundisha swala sisi, na sisi tulikuwa tunachanganya swala katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
So Bwana Ibn Abbas hapa alikuwa hana nia ya kumsema vibaya, ila alikuwa na nia ya kubainisha sheria iko vipi, kwa sababu wakati mwingine huwa tunaifanya sheria kuwa ngumu sana kwa kutofahamu Vitu tunavifanya vigumu kwa kutofahamu.
Ndiyo. Sana.
Wakati sheria iko flexible sana, iko rahisi sana.
Ndiyo.
Bora tu uwe katika mipaka ya sheria.
Kweli.
Bora ubaki kwenye ile mipaka, lakini iko flexible, it's friendly.
Naam.
Sheria iko friendly kwa sababu miongoni mwa watu ambacho vitu hawavifahamu kwamba sheria ililetwa kulingana na maumbile ya binadamu, vile maumbile ya binadamu alivyofanya nini, alivyoumbwa.
Kweli. Kweli.
Kwa hivyo ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukuletea kitu wewe kama binadamu ambacho hukiwezi.
Bimaana ndo utakuta labda kuna wengine wako na uzito sehemu fulani. Inaweza kuwa kuna mwingine swala ya saa 10 anaona uzito kuiswali, maana sote ni binadamu kiuhalisia, sote ni binadamu.
Ndiyo.
Kuna mmoja ana wepesi wa kuswali moja moja na kuna huyu ako na wepesi wa kuswali, naona mimi nikichanganya hii nitakuwa nimekamilisha, kwa sababu labda naona mimi hii nyingine inaweza nipita pasi mimi na kujua. Alafu maumbile ya binadamu nadhani ni binadamu ni dhaifu, japo Mwenyezi Mungu anatuambia tujikaze ili kufikia yale malengo ambayo atakuwa ametuwekea.
Mwenyezi Mungu ana hikma na pia ikizidi kwamba Mwenyezi Mungu yeye ana huruma zaidi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo anawajua waja wake zaidi, kwa hivyo anawapa kile kitu ambacho wanakiweza.
Kweli. Sahihi.
Hizi zilikuwa ni hadithi za upande wa Ahlus Sunna wal Jamaa.
Ahlus Sunna.
Naomba tu nisome hadithi mbili ambazo ni kutoka kwa Ahlul Bait alayhim salam kuhusiana na swala zima la kufanya nini, la kuchanganya swala.
Ahlul Bait. Naam.
Hadithi ya kwanza inatoka kwa Al-Imam Baqir alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Imam Baqir alayhi salam anasema kwamba na tunaposema Al-Imam Baqir alayhi salam, sisi Mashia tunaamini ya kwamba hadithi zote ambazo zinapokewa na maimamu zinarudi hadi kwa Mtume. Kwa hivyo hawatengenezi hadithi hawa maimamu, hadithi zote zinarudi kwa nani?
Ndiyo. Ndiyo. Kwa Mtume.
Wana Mtume.
Ndiyo.
Yakulu al-Imam Baqir alayhi salam, idha zalat ash-shamsu dakhala waqtani adh-dhuhr wal-asr, kwamba jua linapopinduka umeingia muda wa swala mbili ambayo ni adhuhuri na asr.
Na alasiri.
Wa idha ghabat ash-shamsu dakhala alwaqtani almaghrib wal-isha al-akhir, na vile vile linapozama jua umeingia muda wa nini? Wa swala mbili vile vile, ambao ni nini? Ni maghrib na isha.
Magharib na Isha. Naam.
Al-Imam Baqir anasema hivi kwamba jua likipinduka inamaanisha kwamba muda wa swala mbili umeingia, isipokuwa ni kwamba swala ya dhuhuri inatangulia kabla ya alasiri.
Alasiri.
Vile vile swala ya magharibi inatangulia kabla ya nini?
Ya Isha.
Ya isha.
Ndiyo.
Hiyo taratibu lazima iwepo, hiyo taratibu. Hadithi ya pili ni kutoka kwa al-Imam Sadiq alayhi salam. Allahumma salli ala
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anasema ya kwamba idha zalat shamsu faqad dakhala waqtu dhuhri wal asri jami'an illa anna hadhihi qabla hadhihi thumma innahu fi waqtin minhuma jami'an hatta taghiba ash-shamsu. Al-Imam Sadiq alayhi salam anasema idha zalat ash-shamsu faqad dakhala waqtu dhuhri wal asri jami'an, kwamba jua likipinduka basi umeingia wakati wa adhuhuri na alasiri pamoja pamoja.
Naam. Ndiyo.
Illa anna hadhihi qabla hadhihi, isipokuwa kwamba moja hii ambayo ni adhuhuri ni kabla ya alasiri.
Dhuhur. Alasiri. Naam.
Yani kwa ufupi anazungumzia hiyo taratibu. Thumma innahu fi waqtin minhuma, alafu baina yao, baina hizi swala mbili wakati ni baada, yani baada hizi nani kupinduka hili jua, muda unaofuata ni wa swala zote mbili pamoja, hata taghiba ash-shams, mpaka jua lifanye nini? Jua litakapozama.
Litakapozama. Naam.
Na ndio maana hapa katika madhhabi ya Ahlulbeit alayhim salam au Mashia ni kwamba mafakihi mafukaha wa madhhab ya Ahlulbeit alayhim salam wamejuzisha kuchanganya baina ya swala mbili ukiwa wewe sio msafiri na Kwa kupenda, wewe mwenyewe unachagua.
Ndiyo.
Unaweza ukachagua kwamba mimi ninafanya nini, ninachanganya.
Swali. Ndiyo.
Isipokuwa kuna baadhi katika fatwa inasema kuzitenganisha ni afadhali zaidi, kwa sababu katika kuzitenganisha pia unapata muda wa kufanya nini, muda wa kuswali zile sunna za zile swala kama tulivyozungumzia kwamba kabla ya salatu dhuhur kuna rakaa 8 ni sunna kuziswali, na kabla ya salatu asr ni kuna rakaa 8 zingine, na kuziswali ndani ya wakati wake, wakati wa fadhila.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo kwa kuhitimisha ni kwamba kulingana na dalili hizi ambazo tumezisoma, dalili za kisheria ambayo ni Qur'ani tukufu ambayo ndio sosi ya kwanza ya sheria, na hadithi ambayo ndio inafasiri Qur'ani, ni kwamba kuna ruhusa ya kufanya nini?
Naam. Ndiyo.
Ya kuchanganya baina ya swala ya dhuhuri na alasiri, na vile vile kuna ruhusa ya kuchanganya baina ya swala ya magharibi na isha.
Ya kuchanganya swala. Magharib na Isha. Naam, naam, sahih, sahih.
Naam.
Shukran sana Sheikh. Hakika ni swali ambalo lilikuwa linasumbua watu wengi. Utakuta labda mtu akimuona mshia anaposwali ama kuchanganya swala, inakuwa ni swali ambalo kwake linakuwa gumu kujibu, ama inakuwa ni swali ambalo labda linamchanganya. Alafu mtu anakuuliza kwa nini wewe usiswali moja moja? Mtu anakuuliza kwa nini usiswali moja moja? Ni kama vile ulivyosema una ruhusa ya kuchagua ama kusema kwamba mimi nachanganya, lakini umesema kwamba pia bora zaidi ukiweza kuswali hiyo moja moja inakuwa pia ni sahihi kwa sababu ya zile sunna ambazo zimewekwa insha Allah. Sijui kama kuna la kuongezea insha Allah Sheikh.
Mimi ningependa kusihi watazamaji ya kwamba kile unachokiamini kulingana na mustawa wako kiko sahihi, lakini cha mtu mwingine anachokiamini pia ni lazima tuelewe kwamba kulingana na mustawa wake pia naye kiko sahihi. Sasa kulaumu moja kwa moja bila kufahamu undani wa jambo si kitu kizuri.
Ndiyo.
Ni vizuri kwanza kufanya utafiti mpaka unapolaumu unajua kwamba una mashiko ya kulaumu, kwa sababu unaweza ukapigwa na butwa kwamba kitu ambacho umekuwa ukikilaumu kumbe hakiko kwenye sheria.
Ndiyo.
Kama hii swala la kuchanganya swala lipo katika sheria, inakuja tu tofauti za tafsiri ya aya kwamba au tafsiri ya hadithi.
Ndiyo.
Mtume anaposema kwamba alitaka kufanyia wepesi au kutoupa mashaka umma wake. Sasa kwa wengine wamefahamu kwamba kutoupa mashaka wakati wake ni kwamba ni wakati wa mashaka ndio unaruhusiwa, wala si wakati ambao hauna mashaka. Lakini sasa hadithi haijasema hivi,
Ndiyo.
imesema kwamba Allah yahruja ummatahu, kweli asiupe mashaka umma wake, lakini hajasema kwamba wakati wa mashaka ndio au wakati wa sababu hiyo au wakati wa udhuru, wakati wa hofu ndio unaruhusiwa kufanya nini? Kuchanganya.
Ndiyo.
La, hadithi ilivyokuja ni kwamba ili asiupe uzito umma wake, kwamba wewe ukichagua kutenganisha, tenganisha na usali ni sawa kabisa, na ukichagua kusanya swala, kusanya swala ni sahihi kabisa. Naam.
Naam, Sheikh. Na tukimalizia, na kwa nini, yani huwa ni kwa nini labda ukiamua unamwelezea mtu yeye kwake hataki kukubali? Maana saa ingine tukiangalia hasa upande wa Ahlus Sunna, kusema sisi ndugu, sisi Mashia tunawapa ile kwamba dalili pia ipo kwa vitabu vyao, lakini mwisho wa siku utakuta hawaridhii.
Mara nyingi wanaopinga wanakuwa, kusema ule kweli, watanisamehe, lakini mara nyingi inakuwa ni watu ambao wao mara nyingi wanashika mambo ya kufanya kuambiwa, si watu ambao wamerudi katika vitabu wakasoma na wakaziona dalili.
Naam.
Lakini ukipatana na maulamaa hata huwa hamsumbuani, hamsumbuani kwamba hiki ni kitu kipo, ni jaiz, kinajuzu, nyinyi mnafanya hivi na sisi tunafanya hivi.
Kweli. Naam.
Yeah.
Na kwa jambo la kawaida. Shukran sana.
Kwa hivyo na ndio maana na huwa nahimiza watu wasome, kwa sababu unaposoma ndio unajua kitu hakika wake.
Kweli.
Lakini vitu vingi vinasemwa, Vitu vinasemwa, watu wanajua kuongea, wanajua kuzijengea hoja.
Kweli.
Lakini je, zimo ndani? Au je, zinatafsiriwa vipi? Hapo ndio kwenye kibarua sasa.
Shukran sana Sheikh, hakika Ni furaha kuwa na wewe hapa na umeweza kuelezea vizuri haswa mpaka nilikuwa nakosa maswali ya kuuliza kwa sababu naona umeshasema kila kitu ambacho kilikuwa kipo, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu amekujalia umeweza kufika katika studio zetu za Mahditv na umetuelezea mengi na mengi zaidi kuhusiana na kuchanganya kwa swala.
Asante.
Sasa ninaamini ni jukumu lake mpenzi mtazamaji kuweza kufanya utafiti zaidi. Shukran sana.
Asante.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na Sheikh Hamis umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Binafsi nimeweza kufahamu, natumai utakuwa umejitahidi ama natumai utajitahidi binafsi kwenda kufanya pia utafiti zaidi, kujua kipi sahihi na kipi ambacho labda si sahihi. Uweze kufahamu pia kwa kusoma zaidi zaidi kuliko kusikiza, maana kusikiza ndio unachoambiwa. Wengi siku hizi tumekuwa watu wa kusikiza na tumekuwa watu ambao hatutaki kutafuta elimu zaidi. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.